Tunayisaba gukomeza kutwagurira imbago.
Abantu bashobora kwibaza ko intambara irakomeje uyu munsi, kuba muri gushima Imana urugamba rukomeje, bakwibaza ko muri gushima gute kandi mugikomeje urugamba kandi?
Ushima ntashima ari uko barangije kumukorera ibyo yifuza. Iteka ryose unyuzwe n'imirimo ukorewe urashima.
Maire de la ville, ukijaribu kuangalia jeshi la FARDC ambalo lilikuwa linaongoza hapa mbele na hili la ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, utofauti wao ni gani?
Utofauti iko kabambi sana na hata raia iko na inaitaja inaitamka. Ni kusema nini? Ingekuwa kusema bwana journalist, wingi wa jeshi inaweza kusécuriser eneo Goma, ingekuwa eneo yenye iko sécurisée ya kwanza kudunia.
Ikintu cyose bigukorera.
Afande, akabazo kajyanye n'amatsiko abantu bakwibazaho, ukunze kugenda ufite intama inyuma yawe, ifite ikihe gisobanuro? Bisobanuye iki biri?
Intama ntabwo muzi icyo ari cyo se? Intama ni ishusho nziza ku Mana. Intama ni cyo Yesu, Imana Yesu yavuze, abantu ni intama, twese turi intama z'Imana. Ni ikintu cyiza ku buzima no ku myumvire, ku myumvire y'ijambo ry'Imana.
Le 14 janvier 2017 mpaka leo njo tuliingiaka Sabinyo, tulifanyaka voyage yenye tulionaka Mungu kwa macho mpaka leo tungali tunaona. Wengine bapasteri wanaenda ku kanisa wanasema Mungu, sie tunamuonaka live.
Muraho neza nshuti mwese mukurikirana BMC Africa TV aho muherereye ku isi, abakongomani muri rusange, abavuye Ikinyarwanda, Abanyamurenge ndetse n'andi moko atandukanye atuye muri Kongo. Ndagira ngo mbahe ikaze muri iyi nkuru y'uyu munsi twaje gukora hano. Nk'uko mubibona turi muri Stade de l'Unité inyuma yanjye. Iyi ni stade ifite amateka atari meza cyane ku bwoko bw'Abatutsi muri iki gihugu, yagiye igaragaramo abayobozi bakomeye bagahagarara hano bakavuga amagambo mabi y'ubugome, y'urwango. Nk'uko mubizi, iki ari ikibazo kiri muri iki gihugu c'amacakubiri. Ariko uyu munsi habaye igikorwa kidasanzwe, igikorwa cyateguwe n'ingabo za M23, abasirikare, mu rwego rwo gushima Imana aho imaze kubageza mu rugamba bagezemo igihe rwa revolution. Iki ni igikorwa rero turi buze kubanamo namwe, muragenda mubona abayobozi batandukanye bari muri iki gikorwa, uhereye kuri coordinateur Nanga uhagarariye AFC, ndetse hariho na guverineri w'intara ya Nord Kivu, hariho abamwungirije, hariho ingabo zigiye zitandukana, by'umwihariko Colonel Kanyamibwa nk'uwateguye kino gikorwa, ariko kandi n'abandi ba ofisiye barahari, abakoloneli bagiye batandukana. Nanone kandi hariho maire de la ville w'uyu mujyi, abo bose muragenda mubabona muri ano mashusho. Ariko kandi nyuma y'uko iki kiganiro kirangiye, iki gikorwa kirangiye, turaza kugira umwanya wihariye nk'abanyamakuru, nk'itangazamakuru, kuganira n'aba bayobozi kugira ngo mumenye intego y'iki giterane, cyane cyane n'uko cyagenze, batubwire ugereranyije n'uko bari babiteguye uko byagenze. Turaganira rero na bamwe mu bayobozi baba abasirikare, ndetse tuze kuganira n'abayobozi ba politike, ba guverineri ndetse na maire de la ville. Abo bose turaza kuba turi kumwe. Icyo mbasaba nk'uko mubizi tuba twahababereye ni ukuja hariya mugakanda kuri subscribe cyangwa s'abonner mu Gifaransa, kugira ngo nanone izi video dukora, ibi tubategurira, muze mubibonera ku gihe. Niyo mpamvu tubasaba gukora subscribe. Ubwo rero njye nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure. Murabizi ko ubu ngubu turi mu gihugu, aha na hariya hari igikorwa cyose cy'ingenzi tuzaza tuhababera. Ikigufasha rero kugira ngo ntukazacikwa n'amakuru agezweho y'ingenzi ni ugukora kuri subscribe. Abashaka kutwandikira ubutumwa bwose mushaka kutugezaho, aho ngaho kuri channel yacu munsi haba hari nimero watwandikira. Abifuza kudushigikira nabo ni muri urwo rwego, ibyo byose biba bihari kugira ngo tubashe kubakorera ibintu byiza. Kugira amahoro y'Imana rero, ndatekereza ko uyu munsi ni ku cyumweru, abantu bose mwaguwe neza ubwo mugiye gutangira icyumweru naco cyiza, turabifuriza kuzagira icyumweru cyiza. Tubane nanone muri byose kugeza dusoje. Murakoze cyane.
Amahoro. Ntacyo batubwira ku itangazamakuru, ijambo rimwe tukubajije.
Pardon, saisir de photo na afande.
Sawa. Afande photo pardon. Ya. Enda tu pale. Okay. Wewe tumalize kwanza interview. Ngoja. Excuse.
Pardon. Et ordonné. Mon colonel, kwa niaba wote watakao kusikia utaweza kujitambulisha kwanza.
Mimi ni Colonel Kanyamibwa leo.
Leo mmeweza kuita watu kwa maombi, ilikuwa kwa nini?
Tumewaita kwa maombi ya leo. Kawaida unajua si sana kukubali kwamba wanajeshi wanamjua Mungu ama wanamtii Mungu na kumheshimu, lakini ya muhimu ya leo ilikuwa kushukuru Mungu baada ya siku nyingi tukiwa kwa masumbuko, baada ya siku nyingi tukiwa kwa vita, na kwa hizo siku Mungu ametushindia vita nyingi na ametupitiza kwa mambo mengi na akatendea mengi maajabu. Ndio sababu tuliahidia Mungu kwa wakati wowote tutakuwa namshukuru kwa mema na makuu anayotutendea.
Lakini vita Chunga, Monsieur Chunga.
Afande, vita bado inaendelea.
Lakini vita mpaka sasa haijaisha. Kwa nini mnaita watu na uanze omba? Ni kuomba muendelee au hapa mshabaki na mshaisha?
Vita haijaisha, kwani hatujafikia lengo. Hata ingalau leo tumekuja kwa kushukuru, hatujakuja kwa siasa, lakini kinachoacha tunashukuru hata kwa mwanzo, wakati mwendo bado. Kama mnatendewa mema lazima mshukuru, na mkishukuru, mnayeshukuru anawafurahia na watawatendea mengi ya zaidi. So tutazidi kuendelea kumshukuru kwa mema yote.
Afande, watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona General Jemadari Sultani Makenga ila hajawasili hapa. Kuna sababu yote ambayo imesababisha asikuwe hapa?
Kazi zake ni nyingi, hata ingalao hata hapa angekuwa, lakini kazi ni nyingi sana. Aliona kuna yaliyo muhimu ya zaidi, na alipo pia amekusanyika na sisi.
Mheshimiwa Colonel Leo Kanyamibwa, batu ambao wamekufata wanasema ulidanganyika njia kwenda kwa jeshi, ungelikuwa mhubiri mubarabara uokoe roho za watu. Unabambia nini?
Kufanya jeshi hainikataze kuokoa roho za watu. Mungu akiniwezesha kuokoa hata yangu binafsi, atanipa nguvu za kuokoa na wengine. Majeshi si machache, majeshi ni wengi na familia zao zipo, na hiyo si kwa jeshi peke yake, ni kwa nchi kwa ujumla.
Mkinyarwanda. Asante. Mkinyarwanda sasa.
Asante.
Mkinyarwanda.
Kinyarwanda.
Sawa.
Ndegere microphone.
Kinyarwanda basi.
Kinyarwanda. Gatoya.
Twabaza mu Kinyarwanda kugira n'abandi bumve.
N'Abanyarwanda baba bakeneye.
Okay,
Afande, mwatubwira impamvu z'aya materaniro y'uyu munsi n'icyari kigamijwe?
Impamvu z'aya materaniro nuko mu bihe byose twamaze igihe mu bihe bigoranye by'ubuhunzi, dusaba Imana ko natwe yatugirira, yadukorera ibitangaza. Turayishimira rero uhereye aho twatangiriye urugamba kugera aho tugeze uyu munsi. Ni amateraniro yo kwishimira ibyo imaze kudukorera, tunayisaba gukomeza gutwara umugurira imbago.
Abantu bashobora kwibaza ko intambara irakomeje uyu munsi, kuba muri gushima Imana urugamba rukomeje, bakwibaza ko muri gushima gute kandi mugikomeje urugamba kandi.
Ushima ntashima ari uko barangije kumukorera ibyo yifuza. Iteka ryose unyuzwe n'imirimo ukorewe urashima, kandi ushimye arushaho kugukorera byiza kuko uri umuntu ushima.
Igisirikari, ivugabutumwa, akenshi abantu bakunda kuvuga ko bitakunda kujyana cyane. Wagaragaye uri gusirimba, ese urabihuza ute na speech watanze irimo guhuza imirongo ya Bibiliya n'urugamba?
Ntabwo igisirikare kibuza uwemera no kubaha Imana, ikibuza gukorera Imana.
Ahubwo twamenye ko gukorera Imana no kubana na yo ari byo bidushoboza gukora umurimo neza.
Murakoze cyane afande.
Imana ni iya mbere, Imana ni iy'abasirikare, Mungu wa majeshi, Imana y'abasirikare. Abasirikare nitwe
Zigendana n'intama.
kandi n'ibyo izakomeza kudukorera, kuko turacyafite akazi, ni bwo kagitangira, kandi tugomba gukomezaho kuyiramya, kuyisingiza no kuyishima.
Hari n'abashobora kuvuga ko mushima Imana kare kandi urugamba rugikomeje.
Afande,
Mbere yo gutangira urugamba urabanza ukayisenga, ukayisaba, hanyuma ukayishimira buri kintu cyose igukorera.
Afande, akabazo kajyanye n'amatsiko abantu bakwibazaho, ukunze kugenda ufite intama inyuma yawe, ifite ikihe gisobanuro? Bisobanuye iki biri?
Intama ntabwo muzi icyo ari cyo se? Intama ni ishusho nziza ku Mana. Intama ni cyo Yesu, Imana Yesu yavuze abantu ni intama, twese turi intama z'Imana. Ni ikintu cyiza ku buzima no ku myumvire, ku myumvire y'ijambo ry'Imana no mu buzima busanzwe. Intama ibaho nta n'ikibazo igira, natwe tuba turi aho ngaho kugira ngo tubeho neza.
Afande, nk'abasirikare ba M23 kurwana n'ibihumbi abasirikare 50,000 twumvishe ko byari biri muri uyu mujyi wa Goma, binafite ibitwaro bimaze icyumweru kirenga byambuka mu Rwanda bigenda tuyibona n'amato y'intambara. Nishimwe rimeze gute mufite nk'abasirikare mwashoboye gutsinda ingabo 50,000?
Ishimwe rirarenze, nta n'uwashobora kurivuga, kuko ibyo Imana yadukoreye n'isi yose ntibyumva, ariko twe turabyumva kandi turakomeza kubishima, kandi tuzakomeza tuyishimire ibyo ikomeje kudukorera. Murakoze.
Afande, ikibazo kimwe mwihangane, na iyo ugerageje kubaza hano abaturage bavuga ko ngo abasirikare benshi ba FARDC na FDLR hano mu mujyi wa Goma ngo usibye kuba barakuyemo uniform ngo abenshi baracyarimo. Ese murateganya iki kugira ngo aba basirikare cyangwa se izi ngabo zasigayemo hano, bitewe n'uko mwabagose bakabura ngaho bacika banyura, murateganya iki kugira ngo mubamare hano muri uyu mujyi wa Goma?
Icyo ni ikibazo uzabaza ababishinzwe, abashinzwe ibya politiki. Njye naje hano ku byo gushimira Imana, ku byishimwe gusa, naho ibindi hari ababishinzwe, muzihangane mubonane nabo, bazabasobanurira uko bazabigenza. Murakoze.
Murakoze cyane afande.
Murakoze cyane afande. Kama vile mnaona hapa tumeongea na viongozi tofauti, viongozi wa majeshi ambao wameandaa mkutano huyu wa leo, lakini tumebahatika kumwona Maire de la Ville, yeye ndiye anasimamia mji huyu wa Goma. Pia tungependa kusikia message yake kama mtu ambaye amehudhuria kwa mkutano huyu.
Tunashukuru sana bwana journalist. Ya kwanza naitika kwa jina la Katembo Ndaleni Julien, maire de ville wa mji wa Goma. Nikusema yenye umesema umezungumza ni kweli. Tumeandaa huu mkutano wa leo pamoja na jeshi. Ni kusema leo umekuwa journée spéciale. Ni kusema siku ya muhimu sana. Kwa nini siku ya muhimu sana? Sababu kushukuru Mungu au kumsifu Mungu ni kitu cha maana sana. Mwenyezi Mungu, kama tunalala na kulamuka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni vyote kwa maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa majeshi. Mwenyezi Mungu ni Mungu ninaweza kuzungumza hata ni Mungu wa revolution. Sababu kwenye tumeanza revolution tulikuwa mnea, tulikuwa mzero, tulikuwa fasi kwenye hakuna maisha. Lakini kama leo tumepatikana hapa ndani ya mji wa Goma, ndani ya Rutshuru, ndani ya zingine eneo zote, si kwa nguvu yetu sisi binadamu wa AFC M23, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Baada ya maombi haya ambayo mmefanya leo, mnatarajia yani kureisire kwa hii vita ama hii revolution ambayo mmeanza?
Ni kusema kama mwanzo tumereisir, tumeweza, na ni kusema tutaendelea kuweza, sababu tunatumikisha vitu viwili ndani ya revolution. Ndani ya hii revolution tunatumikisha Mungu na tunatumikisha akili. Kusema ukasoma hata Biblia, ndani ya Biblia Mungu hajatumika hata na watu wengi ndani ya Biblia.
Mungu anatumika na mtu mmoja, wala Mungu anatumika na kundi kidogo kusudi ya kuonesha ukubwa wake, kusudi ya kuonesha nguvu zake. Ukaona mfano ya David, ukaona mfano ya wafalme mingi wamepigana vita, wametumikisha Mungu, hakuna nafasi, wameshindwa vita. Na ndio maana leo tumeleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tumeleta sifa mbele ya Mwenyezi Mungu, tumekuja kushukuru Mungu, kumwambia asante na kusifu jina lake, sababu kutosema kutoshukuru ni kusema ni kukua hauko reconnaissant. Lakini mtu mwenye reconnaissant, mtu mwenye anajua maajabu na mema ya Mwenyezi Mungu ametufanyia sisi kama AFC M23 na jeshi yetu ya M23. Na ndio maana leo tumesema kama leo ni sikukuu yenye iko special, sikukuu ya upekee kumshukuru, na ndio yenye tumeweza kufanya leo. Na ukiona wakati tumeanza hii revolution ni kusema Mungu anashimama ndani. Tumefanya miaka 10 nje sababu tumetoka 2013 mwaka 2013 mpaka leo, ni kusema miaka 10, miaka 12 imeisha. Lakini Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuchunga, Mungu anaendelea kutuwezesha, na ndio maana tunasema kama tunapaswa sema asante, tunapaswa shukuru Mungu na kusifu jina lake.
Maire de la Ville, ukijaribu kuangalia jeshi la FARDC ambalo lilikuwa linaongoza hapa mbele na hili la ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, utofauti wao ni gani?
Utofauti iko kabambi sana, na hata raia iko na inaitaja inaitamka. Ni kusema nini? Ingekuwa kusema bwana journalist, wingi wa jeshi inaweza kusécuriser eneo Goma ingekuwa eneo yenye sécurisée ya kwanza kudunia. Itarudilia kwa usikivu mwema bwana journalist, ingekuwa kusema eneo wingi wa jeshi inaweza sécuriser eneo, inaweza sécuriser nchi. Goma ingekuwa eneo entité ya kwanza yenye kusécuriser kudunia, lakini imekuwa contraire. Goma ilikuwa eneo yenye ilikuwa na usalama mdogo sana sana sana, sababu wingi ya jeshi haiko njoo inaweza sécuriser eneo. Lakini leo kama tunafika kukaa tuko naenda polepole polepole na mgini ya Goma kama vile itakuwa sécurisée, ni nguvu tunaweka ndani, ni nguvu jeshi inaweka ndani, sababu mbeleni utofauti ni kwamba sie jeshi yetu ni jeshi ya raia, na sisi viongozi tuko tunatumikia raia, tunasogelea raia, tunaongea na raia, tunasikia raia iko na shida gani. Utofauti na zamani ni kusema utofauti ndio ile, na kuepuka hasa hasa kitu kenye wanaita rushwa, sababu hiki ndio kinabomoa nchi, kitu ndio kinachafua nchi. Ni kusema security ya nchi utofauti inaonekana, sababu kuna matokeo na kuna na sababu. Leo watu wengi wako nazungumza kama M23 inakuwa na shida ndani ya vile ya Goma kuhusu sécurité, lakini wanasahau kitu kimoja, kama kuna sababu yenyewe inaleta ile sécurité, na sababu ni kwamba pouvoir ya Kinshasa pale ya kusécuriser population ya Goma imeleta silaha hapa Goma, na zile silaha ndio zinaua raia. Lakini sisi hatutasema tumehériter, sisi tunaweka nguvu, tunafika kwa wakati, tushafika kwa wakati ya kuzungumuza, wakati ya kusensibiliser, lakini leo tuko na imposer amani itarudi Goma.
Message kwa wakongomani wote ambao wanakusikiliza kwa sasa, na ningeomba utoe message yako kwa Kiswahili baada kwa Kinyarwanda, kwa sababu kuna wale ambao wanaongea Kinyarwanda.
Ni kusema message yenyewe nataka kuzungumza hapa ni message ya upendo. Sisi Wakongomani tunapaswa kupendana, sababu shida yenyewe inapasula hii nchi, yenyewe inaharibisha nchi ni shida ya tribalism, ni shida ya xenophobie, wanaona mtu kwa sura, ni shida ya tribalism, ni shida ya chuki. Na leo ni siku ya grace ya kuomba Mungu, na kuna amri moja yenye Yesu ametuachia, hakuacha bila aliacha moja, ni upendo. Ni kusema kama sisi Wakongomani tunaweza kuwa na upendo, tusione sura, tusione kabila, tusione appartenance sociale ya mtu, hii nchi inaweza kujengwa, hii nchi inaweza kuwa na heri. Ni Kusema ni kile kitu kingi ndio message yenyewe tunaweza kuleta kwa population ya kwamba Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itakuwa sécurisée na sisi wenyewe, sababu wameleta nguvu mbalimbali kutokea nje, lakini zimeshindwa kusécuriser Wakongomani. Kusema message ni ya kwamba Kongo itajengwa na sisi wenyewe, Kongo itakuwa sécurisée na sisi wenyewe, na vile vile tupendane kusudi dénominateur commun, sisi wote tuko Wakongomani. Nchi nzuri kusudi kesho ikuwe nchi ya amani, ikuwe nchi ya maendeleo, ikuwe nchi yenye iko na nguvu na iheshimike dunia nzima.
Ubutumwa wagenera abakongomani bavuga Ikinyarwanda?
Ni kuvuga ko ubutumwa bogeze ku Bakongomani bavuga Ikinyarwanda, ni kuvuga ko n'urukundo gusa. Iyo ni urukundo, ni kuvuga ko ibintu bya kureba isura ya mundu ukareba appartenance ethnique yiwe ntago bikeneye mu kino gihugu. Ni kuvuga ko tubakongomani tukundane, dufite inchi nziza, dufite igihugu cyiza, turebe tubye bamwe, kuvuga ko Ikongo yecu itera imbere, Ikongo yacu ibye na mahoro, Ikongo yacu ibye neza, kubera twese turi Bakongomani, twese tuwe mundu umwe, kubera Kongo yecu itere imbere. Murakoze.
Murakoze cyane.
Okay.
Tulianzaka le 14 janvier 2017 mpaka leo njo tuliingiaka Sabinyo, tulifanyaka voyage yenye tulionaka Mungu kwa macho mpaka leo tungali tunaona. Wengine bapasteri wanaenda ku kanisa wanasema Mungu, sie tunamuonaka live, kwani vyenye tunamuomba natenda. Tunaomba Mungu atusaidie, vyenye tunamuomba anatufanyia na atatufanyizia kwenda mbali zaidi. Juu tubadilishe nchi yetu, tubadilishe wa viongozi wabaya wenye hawapepre. Asante.
Tunaenda ambia bademaite.